Naam, karibu tena mtazamaji, labda tukifuatilia tena ile taarifa ambayo ndio mwanzo imeingia studio zetu ni kwamba siku chache baada ya wakazi wa kaunti ya Narok kuandamana ili kupinga uongozi wa serikali ya gavana Samuel Tunai, wabunge wa Narok pamoja na ni wabunge wanne pamoja na seneta Stephen Ole Ntutu wamekamatwa na watafikishwa mahakamani hapo kesho kwa mashtaka ya uchochezi. Kulingana na wakili wao Martin Ole Kamwaro, viongozi hao walikabiliwa na wakati mgumu mbele ya maafisa wa upelelezi.
We have been here the whole day from 11:30 recording statements. Eventually, they have resolved to charge my clients with the offense of incitement to violence. And now they have been booked at Muthaiga Police Station to appear in court tomorrow.
Hawa watu wetu wameshikwa tu kwa sababu wa uonevu, ni kwa sababu tu kuwa sisi kama Wamasai tunachukuliwa kama ni jamii ndogo, jamii isiyoweza, kwa sababu kwingine pahali pengi katika Kenya watu huwa wanaandamana, hawapigwi risasi. Jana tulipigwa risasi, mtu mmoja yetu akaaga dunia, wengine wako kwa mahospitali na majeraha ya marisasi. Na tunataka kusema ama kuomba serikali waseme ni nani aliwapiga watu yetu risasi, kwa sababu hata kama watu wakifanya maandamano, sio jukumu ya serikali kuchukua bunduki na kupiga watu risasi.